Vanessa Mdee ndiye star ambaye tunamwangalia kwa siku ya leo, na leo tunamwangalia kwenye kipengele cha superstar gani hapa Tanzania ambaye anaendana naye swaga, anafanana naye swaga au anafanana naye hata kwa sura. Huyo ni nani? Huyu ni Vanessa Mdee ambaye sasa hivi ni mama ambaye analea watoto wake wawili na mchumba wake maarufu kabisa Rotimi, ambao kwa sasa wanaishi huko Marekani. So kwa wale ambao hawamjui, nimekuwekea hapa video hii hapa na picha chache za Vanessa Mdee. Halafu sasa tuje kwa hawa ambaye wanafananishwa naye kwa ukubwa kabisa na ni wanamuziki wa hapa hapa kwetu Tanzania, na wewe pia utakuwa unawajua, lakini jukumu lako ni kuniambia tu mwanamuziki gani hapa ambaye anaendana naye kwa sana. So naomba sana nione comment yako, lakini pia nione follow, nione na like jamani, he. Ehe, na pia usiache kuangalia matangazo ambayo yanakuwa yanapita, kwani hayo pia yana msingi wake. So karibu sana, nikukaribishe, endelea kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho wa video hii hapa. Na superstar wa kwanza ambaye tutaanza naye, ambaye kwa macho yangu nimeona sana anaendana na Vanessa Mdee, sio mwingine bali nitakuonyesha, lakini hapa naendelea kukuonyesha kwanza picha mbalimbali na muonekano na swaga za Vanessa Mdee. Yeye ameacha muziki lakini amekuwa akifanya mambo ya Mungu kwa hivi sasa, na ana application yake ambayo inahusiana na mambo ya kukumbushana kwenye upande wa dini ya Kikristo. So unaweza kumfuatilia kwenye Instagram yake, na ndio maana nimekuwekea picha zake hapa na uone pia na Instagram yake. So celebrity wa kwanza wa Tanzania ambaye tunaanza naye ni Abigail Chams. Huyu ni Abigail Chams na jina lake ni hili hapa ambalo unaliona hapa kwenye video, na hiyo ndio account yake ya Instagram. So Abby Chams amekuwa akihusishwa na muonekano wake kufanana sana na Vanessa Mdee. Mwanadada huyu ambaye sasa hivi wanasema ana shine, anang'ara na anatengeneza mziki wa aina ya Veemoney ambavyo alikuwaga hapo nyuma au hapo zamani kipindi anafanya mziki, na mziki yake pia imekuwa akifanya vizuri, ikishikilia number 1 top song kama sasa hivi anafanya vizuri na kibao chake kizuri sana ambacho kinaitwa Me Too, ambacho kimekuwa gumzo kwa Kiingereza, ambacho kimeimbwa humo ndani. So mashabiki wake wengi wamekuwa wakimtukuza na kumuongelea vizuri Abigail Chams, wakimtukuza sana upande wa mziki, wakisema kwamba ni mwanadada ambaye atatufikisha mbali na pengine tutakuja tupate hizo tuzo kubwa za kimataifa hapa nchini kwetu Tanzania. So huyu hapa ni Abigail Chams, na kama unavyomuona kwenye mapozi tofauti tofauti akiwa na msanii Harmonize, lakini picha zingine akiwa peke yake, ndo jinsi ambavyo nakuonyesha hapo. Ukimwangalia swaga, rangi ya ngozi, ukimwangalia na mienendo yake, ni kweli anafanana Vanessa Mdee. Comment yako ndio itaniambia kama je, wewe umemwonaje huyu msichana Abigail Chams, anaendana sana na Vanessa Mdee kwenye upande wa swaga, kwenye upande wa rangi ya ngozi, yani kwenye mahadhi yake yote ambayo nimekuletea hapa kwenye video hii hapa, kwa sababu amekuwa akipata comments nyingi sana kwamba yeye ni look alike wa Vanessa Mdee, yani ni mtu ambaye anafanana sana na Vanessa Mdee, pengine sio kwa sura, lakini kwa swaga, kwa miondoko, kwa aina ya mziki pia tunaweza tukasema kwamba inawezekana anafanana naye. So sasa hivi Abigail Chams amekuwa akihusishwa kuwa na kimahusiano na Harmonize, kitu ambacho sio cha kweli. Labda tu nikwambie straightforward kwamba hawa hawana mahusiano yoyote, kwa sababu familia yake Abigail Chams inakuwa pamoja na yeye kila sehemu. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa yeye kushiriki masuala ya mahusiano na msanii kama Harmonize ambaye tayari ameshakuwa kwenye game kitambo na pia amekuwa na skendo kadhaa tofauti tofauti. Familia yake ni aina ya watu ambao sidhani kama wanapenda kudeal na skendo, lakini mahusiano yaliyokuwepo ni ya muziki peke yake. So kwa muziki wameweza kuendana na kufanya collaboration kwao kumeweza kutengeneza ngoma kubwa sana ya Me Too, lakini pia Harmonize na yeye amepata kibao kikubwa ambacho kinaitwa Furaha. Kwa hiyo tuwape hongera sana kwa combination hii ambayo imeweza kumatch. Sasa baada ya kumuongelea kidogo Abigail Chams, naomba twende fast forward kwa nani? Kwa mwanamuziki mwingine ambaye na yeye amekuwa akihusishwa sana na Vanessa Mdee, au yeye akijihusisha sana na swaga za Vanessa Mdee, kwa sababu mtu anaweza sio anafanana na Vanessa, lakini yeye akawa anajiweka kwenye swaga za Vanessa. Kwa hiyo automatically watu watamwambia kwamba wewe unafanana na mtu fulani. So twende kwa mwanadada mwingine ambaye na yeye Amekuwa akituwakilisha vizuri sana kwenye upande wa Bongo Flava. Hajapata tuzo nyingi, lakini mziki wake umeweza kupenya na umeweza kusikika kwa Tanzania nzima, na amekuwa na vibao kibao ambavyo ni hit song na ambavyo watu wanavipenda na wanaviimba mpaka hivi sasa. So baada ya kummaliza Abigail Chams, ndio huyu hapa tunamalizia malizia uone swaga zake. Sasa nataka twende kwa nani? Nimekwambia kwa msanii mwingine ambaye directly amekuwa akihusishwa na Vanessa Mdee kwa swaga, kwa nyimbo. Yaani we unajua bwana Vanessa jinsi alivyo. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwa huyo mwanadada mwingine. Okay, natumaini uko tayari kumfahamu. So mwanadada mwingine ambaye amekuwa akihusishwa moja kwa moja na Vanessa Mdee sio mwingine bali it's your girl Phina. Yes, Phina TZ au Phina Tanzania ndiye mwanadada ambaye amekuwa akihusishwa moja kwa moja na Vanessa Mdee kutokana na aina ya nyimbo ambazo anaimba, kutokana na aina ya swaga ambazo anafanya. Na sasa hivi sasa cha kushangaza au cha kufurahisha ni kwamba Phina amekata nywele, lakini pia Vanessa Mdee na yeye amekata nywele hivyo hivyo, japo kwa mtindo tofauti, lakini na yeye pia amekata nywele. So hii ni coincidence au vipi? Wewe niambie kama hii je, inatokea tu kikawaida kwamba imetokea watu wamekutana ideas, au kuna mtu mwingine ambaye anakuwa yuko sambamba na mwingine kutokana na ratiba zake anavyoishi? Mimi sijui, lakini ninachojua ni kwamba Phina anafananishwa pia sana na Vanessa Mdee. Ni mwanadada ambaye anahusishwa kutokana na aina ya nyimbo anazoimba, kutokana na usomi wake, kwa sababu Phina pia ni msomi mzuri, ni graduate, ana bachelor degree nafikiri. Lakini pia ni mwanadada ambaye amekuwa akiimba mahadhi fulani hivi na miondoko ya mziki ambayo inarandana kidogo na Vanessa Mdee. Na pia mavazi bwana, mavazi yake pia watu wamekuwa wakihusisha moja kwa moja na Vanessa Mdee. Lakini pia hata uchezaji, kwamba anajituma akiwa kwenye stage, anajituma kwenye nyimbo zake, anajituma kwenye kazi zake za mziki. Kwa hiyo hiyo nayo ameweza kuwa anafananishwa na Vanessa Mdee. Haimaanishi kwamba Vanessa Mdee alikuwa kwamba yeye ndio top top artist hapa Tanzania, hapana, lakini alikuwa ana vitu vya kipekee ambavyo pengine vimekuwa vikiinspire wadada ambao pia wameweza kukiri baadhi yao kwamba wamekuwa inspired kimziki na Vanessa Mdee. Mfano Abigail Chams amewahi kumzungumzia vizuri sana Vanessa Mdee. Pia Phina na yeye amewahi kumzungumzia vizuri sana mwanadada Vanessa Mdee, na pia wakisikitishwa na habari ya kwamba yeye anaacha muziki wa Bongo Flava. Waliamini kwamba ameweza kuwapa ramani ya dunia inavyoenda, kwa hiyo pengine angeweza kuendelea, lakini wao wamebaki na tunawatarajia na tunawasikiliza pale ambapo wanataka kutupeleka huko duniani, watupeleke na sisi tuweze kupata ramani kama Tanzania na mziki wetu kwa ujumla. So fashion wise, Phina anafanya vizuri sana na amekuwa na good sense of fashion. Amekuwa ni mtu ambaye anajaribu kuvaa mavazi tofauti tofauti, mavazi mengine yakizua gumzo kwamba amekuwa akimwacha maungo yake wazi sana, lakini yeye amekuwa hajali na amekuwa akiendelea kufanya mambo yake ya fashion. So huyu ni Phina kama nilivyokuambia, na yeye moja kwa moja amekuwa akihusishwa na kurandana sana na Vanessa Mdee. So ni mastaa hawa wawili ambao nimekuletea moja kwa moja kwangu, nimewaona wanafanana sana na wanastahili kuletwa hapa, na wewe uweze kutoa komenti yako useme, je, ni kweli wanafanana kiasi hicho na Vanessa Mdee? Lakini pia usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu wewe ndiye mdau mkubwa sana wa channel hii hapa. Yaani bila wewe mambo yanakuwa hayaendi. So tazama kila kitu ambacho nakuwekea.